Wa Rukwa tunatarajia kufanya kongamano kubwa la uwekezaji ambalo litaambatana na maonyesho ya kilimo katika mazao mbalimbali. Kongamano hili ambalo tunategemea kulifanya katika mkoa wetu, katika manispaa hii ya Sumbawanga, linatarajiwa kuwa kati ya tarehe 25 na tarehe 30 mwezi wa 5. Lengo kubwa la kongamano hili, moja, ni kutangaza kwa upana fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika sekta ya kilimo, lakini kwenye sekta ya madini ambayo mkoa wetu tunajua tuna madini mengi lakini hayajajulikana, hayajatumika, hayajatambulika, lakini pia sekta mbalimbali kama viwanda pamoja na utalii. Nakumbuka pale nyuma tuliwahi kuongea kidogo kuhusiana na masuala ya utalii, tukasema tutapanga, sasa muda umefika. Lakini pia kongamano hili lina lengo lingine la kuziwezesha taasisi mbalimbali ambazo zipo ndani ya mkoa, ambazo zipo nje ya mkoa, zilizopo Tanzania na hata ambazo zipo nje ya Tanzania kuweza kufungua wigo mpana wa kuelezea kazi zao, huduma zao na namna ambavyo wanafanya kazi zao katika kupanua biashara hizo ili waweze kupata wateja wapya ama pia na wao kuweza kupata fursa mpya, kwa sababu litakuwa ni kongamano la wazi. Tukio hili kubwa ambalo tunategemea kulifanya na likawa la kwanza kwa ukubwa katika mkoa wetu, tunategemea kuhusisha taasisi zote ambazo zipo ndani ya mkoa. Taasisi za umma, taasisi binafsi, mashirika, balozi mbalimbali ambao tumeshawapelekea mwaliko wa kuwaita ili waweze kuwa mojawapo kati ya wadau ambao wataweza kuona, kutambua na kutamani fursa ambazo tuko nazo. Lakini pia tutakuwa na mikoa ya jirani ambayo imetuzunguka hapa kwetu. Tunategemea kuwa na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Lakini inawezekana tukaenda mbali zaidi kwa kuzingatia sasa hivi nchi yetu imefungua wigo mpana sana wa demokrasia, ushirikiano wa kimataifa. Mkoa wetu uko jirani na nchi ya Zambia, uko jirani na nchi ya Kongo, na tumekuwa tukifanya nao biashara hasa za mazao mara kadhaa, wakija kwetu kuchukua chakula. Kwa hiyo tunategemea kwenye kongamano hili pia watakuwa ni moja kati ya washiriki ili waweze kuona kwa upana kwamba sio tu wanakuja kuchukua mahindi kwetu na mchele ama na maharage, lakini pia tuna madini. Lakini pia mkoani kwetu tumetenga maeneo maalum kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo kama wanachukua mahindi kwenda kuprocess kwao alafu wauze, kumbe wanaweza wakajenga kiwanda hapa hapa kwetu, wakachukua malighafi hapa, wakaprocess kiwandani kwao na wakaondoka hapa wakiwa wana bidhaa fresh kwa ajili ya kupeleka sokoni kama ambavyo wanapeleka kwenye maeneo mengine.